Nawasalimu katika jina la Yesu Kristu. Mimi ni mwanafunzi wa Yesu Kristu. Swali la kwanza ama jambo ambalo nataka tuzungumzie siku ya leo linahusu Wakristu haswa wanaoamini roho unabii ama vitabu vya Ellen White, ikiwemo SDA, ikiwemo watengenezaji. Manake watengenezaji wapo wengi wanaojiita watengenezaji, lakini mahali ambapo kuna kitu cha halisi lazima kuwe na bandia. Kwa hivyo manake kuna watengenezaji, lazima kuwe na bandia na halisi. Sasa tutagunduaje watengenezaji halisi? Kitabu cha maandiko ya awali Ellen White anasema watu watakaohubiri ujumbe wa malaika watatu watarudisha kanisa katika msingi wa mitume. Watarudisha kanisa katika msingi wa mitume. Nitawawekea hiyo haya hapa na hilo andiko hapa, lazima nilipige picha niwawekee hapa. Sasa swali langu liko hapa. Nilipokuwa nasoma kuna haya nataka niweze kuwasomea nyie wenyewe muweze kushuhudia pamoja nami. Kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 291 aya ya pili, andiko linasema the first step was now to be taken in the organization. Ni chapter ya 30, ukitaka utaisoma yote utapata ni maisha ya Yesu Kristo na wanafunzi wake. Lakini yale anasema the first step was now to be taken in the organization of the church that after Jesus Christ's departure was to be its representative on earth. Ama step ya kwanza, hatua ya kwanza walioichukua ama kanisa lililochukua, kanisa ambalo lilibakia duniani kama msimamizi wa kanisa la Kristo baada ya Kristo kuondoka. No costly sanctuary was at their demand, but the Savior lent his disciple to the retreated he loved. Kwanza kabisa umesikiaje? Yesu, kanisa ambalo lingemsimamia hapa duniani baada ya kuondoka, alikuhitaji hekalu, nyumba iliyojengwa costly, alikuhitaji. Na ndio maana ukitafuta kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume baada ya Yesu kuondoka kuelekea kitabu cha Ufunuo, hautapata njengo usikie walijenga hapa, lakini kitu walifanya ni kukodi. Sasa swali langu liko hapa kwa watengenezaji wanaojiita watengenezaji wanajenga. Hao watengenezaji ni kina nani? Kuna wanajiita ODSDA. ODSDA ama SDA ya kale. Sasa mimi nina swali kwanza kwa ODSDA. Ni wapi andiko linasema turudishe kanisa katika msingi wa SDA ya kwanza? Maana tunaambiwa turudishe katika msingi wa mitume na maandiko ya awali. Swali, kuna hao wengine wanajiita sijui ni akina nani. Wapo wengi. Wengine wanajiita NCC, wengine wanajiita Brethren, United Brethren, sijui whatever, hiyo korogosho yote. Sasa swali langu liko hapa, mnajengaje na mnajenga kwa andiko gani? Hilo ni swali langu. Lazima muweze kulijibu kwa mujibu wa maandiko, wala sio maneno ya Abunuwasi. Maana tumesoma katika kitabu cha Desire of Ages ukurasa ule wa 291 tumepata kwamba kanisa ambalo Yesu Kristo aliliacha hapa duniani alikuhitaji kitu fulani. Kipi? Alikuhitaji hekalu lolote. Lakini Waadventista wa Sabato SDA wanajenga. Ukija kwa wanajiita sijui ODSDA wanajenga, NCC ndio hao, Brethren ndio hao. Sasa swali, mnajenga kwa andiko gani? Manake hizo ni hoja ambazo mnapaswa mzijibu. Na mkija kunitolea maandiko ambayo yanaonyesha tukajenge sijui kama Habakuku ati Bwana ako muje unipatie mambo kama hizo, na wasubiria. Na wasubiria. Na tena hii hoja nataka nitangaze kwa Waadventista wote na watengenezaji wote. Hii hoja ya kujenga hekalu, kama unahitaji debate, tuweze kushare na kusoma maandiko tuone kweli tunahitaji kuwa tunajenga, niko tayari na nakusubiria. Nambari yangu ukitaka kuipata, enda kwa bio utaipata, ama enda YouTube Habari Njema TV utaipata. Ukitaka namba yangu niitishe debate, tujadili tuone kweli kanisa linapaswa liwe na hekalu, maana mitume hawajajenga, Yesu hajajenga. Hata kama aliingia katika masinagogi yalikuwa ya Wayahudi, hajajenga. Sasa wewe ukiwa mtengenezaji unajenga kwa andiko gani? Unajenga kwa andiko gani? Kwa hivyo nawasubiria na hoja zenu.